Mtazamaji wa EastAfricaTV, na karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea zile habari muhimu zilizofika mezani kwetu hii leo. Tunaanza kukufungulia Kurasa kwa hili. Vijana wanaohitimu elimu ya juu nchini wametakiwa kuacha dhana ya kutegemea kuajiriwa na badala yake wabuni miradi ya kupeana ujuzi wao kwa wao, hatua iliyotajwa kuwa itasaidia kupunguza tatizo la ajira nchini. Afisa kutoka taasisi ya Digital Opportunity Trust DOT tawi la Tanzania, Bwana Philip Nyanchini amesema hayo leo wakati wa kukabidhi vyeti kwa wahitimu 20 ambao wamepatiwa ujuzi wa namna ya kutumia fani ya TEHAMA katika kuanzisha na kufundisha vijana wenzao juu ya uanzishaji wa miradi ya ujasiriamali.
Tumekuja na mradi mmoja unaitwa Reach Up. Mradi huu wa Reach Up nia yake ni kuwawezesha katika jumuiya tunazoishi, kuwawezesha kufundisha elimu ya ujasiriamali kwa kutumia TEHAMA. Kwa hivyo tumechukua katika harakati pia za kuajiri vijana wetu waliomaliza vyuo vikuu vya Tanzania. Tumewaajiri tukapata vijana 20. Hao vijana kwa kila mwezi wajibu wao ni kuwa kila mmoja awe amekwenda kwenye kuwafundisha watu wasiopungua 20, kati ya 20 hadi 25.
Hali ya kufundishana ndio ninaotaka vijana washike hiyo. Wale ambao wana ujuzi kidogo wanawafundisha wengine, na wale waliofundishwa nao wanaenda kuwafundisha wengine. Kwa kufanya hivyo, tunaweza kuwa na chachu kubwa ya Watanzania vijana ambao wanakuwa na ufahamu mkubwa wa vitu na kuweza kufanya vitu vyao, badala ya kukaa tu na kusubiri mpaka wengine waajiriwe. Wengine wanakaa tu wanasubiri mpaka ndugu zao waweze kuwasaidia kufanya vitu fulani. Hapana, vijana wanaweza kuleta mabadiliko wenyewe, na wana uwezo wa kufanya hivyo kama watashirikiana na kutengeneza network.
Tuendelee na Kurasa. Mkuu wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania, Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, ameelezea kusikitishwa na kuibuka upya kwa matukio ya vitisho na kujeruhiwa kwa viongozi wa kidini na kutolea mfano tukio la kujeruhiwa kwa mkuu wa msikiti mmoja jijini Arusha kuwa ni moja ya matukio yanayopaswa kukemewa na kuachwa mara moja. Akizungumza katika ibada ya sherehe za uzinduzi wa jengo jipya la Kanisa Katoliki parokia ya Magomeni, Mwadhama Polycarp Pengo pia amewataka wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba kuacha maslahi yao binafsi na badala yake watangulize maslahi ya taifa. Mwadhama Polycarp Pengo alitolea mfano suala la madai ya nyongeza ya posho kuwa ni mfano wa namna wanavyotaka kutanguliza maslahi yao binafsi kwanza.
Wasia wangu ni kwamba la kwanza kabisa tuombee shughuli nzima kusudi Mwenyezi Mungu afanikishe yale yatakayokuwa ya kutufaa, kutulinda Watanzania katika umoja na kuwafanya wale viongozi wetu waliopo sasa na wale watakao kuwepo waweze kukumbuka neno hilo kubwa kwamba Watanzania tunapenda kubaki wamoja. Mimi nafikiri hali ya sasa, hasa napoanza kusikia, kwa mfano leo asubuhi nikija kwa ibada nimesikia katika Radio Tumaini wanaongelea juu ya mkuu wa msikiti kule Arusha amemwagiwa tindikali, na tumesikia matukio ya aina hiyo yaliyo mengi. Ni kwamba tuyasikilize maneno aliyoyasema Rais Mugabe wa kule Zimbabwe kwamba sisi tulirithi kitu kikubwa sana kutoka kwa Mwalimu Nyerere, umoja na amani. Tusianze kuiweka hatarini amani yetu, na mwisho itaonekana kwamba watu wa nje kama ile Rais Mugabe wanamstahi Mwalimu zaidi kuliko sisi.
Na tumalizie Kurasa kwa hili. Matukio ya uhalifu yanayofanywa na makundi ya vijana maarufu waliojipachika majina kama mbwa mwitu au watoto wa mbwa yameendelea kuwasumbua wakazi wa eneo la Kawe Mzimuni jijini Dar es Salaam, licha ya jeshi la polisi kuahidi kuuvunja mtandao huo wa uhalifu. Wakizungumza katika mahojiano na Kurasa, wakazi hao akiwemo Bi Mariam Rajab wameelezea wasiwasi kuwa huenda matukio hayo yanafanywa na vijana kutoka nje ya eneo la Kawe ambao wamekuwa wakitumia fursa ya hali ya ukimya na vichaka vilivyopo katika maeneo hayo kutekeleza uhalifu huo, huku walengwa wakubwa ni watu wanaokwenda na kutoka eneo la Kawe Beach.
Ukabaji wapo, lakini hao watu wanatoka sehemu mbalimbali. Si unajua eneo hili lina miti mingi huku bichi, wengine wanatoka Mwananyamala, sehemu mbalimbali. Na wakikamatwa huwa sio ni watoto hapa Kawe. Ukiulizwa umetoka wapi, mimi nimetoka Mwananyamala, wengine Kinondoni. Kwa eneo la hilo kwetu hatujawahi kusikia mtoto amekamatwa kwa ajili ya ukabaji. Wanakamatwa lakini sio eneo hili la kwetu, wanatoka sehemu nyingine.
Mmoja hapo mwenyewe nishakabwa kibajaji changu kipya.
Hilo tukio lilitokea lini?
Sasa hivi lina muda kidogo, limetokea mwaka jana.
Tunasikia wakabaji wanajiita eti watoto wa mbwa au mbwa mwitu, ni kweli ndio hilo jina lao?
Kweli kabisa, ni bila kusita ni bro.
Na matukio yameshamili upande gani wa ile eneo la Kawe Mzimuni?
Barabara ya chini huko ni maeneo ya kwetu bondeni, kwa sababu kumepoa sana huku, saa 4 tumelala wenyewe.
Sasa wewe wito wako ni nini kwa serikali au kwa wananchi wenzako?
Watuletee defender leo linapaki kabisa linatulinda hapa mtaani hapa hadi saa 8 saa ngapi wanapoona usalama umeshamili. Sababu huku unaona maduka yetu kama hivi ulinzi hatuna hela gharama kuweka makampuni ya ulinzi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache hii leo. Tafadhali usikose kuungana nasi hapo kesho ambapo tutakuletea habari muhimu zitakazofika mezani kwetu. Kwa niaba ya wote walioiandaa na kukuletea Kurasa, mimi ni Prudence Gerald. Tafadhali endelea kutizama vipindi makini hapa EastAfricaTV.